Katika movie mbalimbali maarufu duniani, hasa horror movies, yani movie za kutisha, production companies, directors na wasanii hutumia gharama kubwa na ujuzi wa hali ya juu ili mradi kutengeneza kitu chenye uhalisia na mvuto kwa mashabiki. Anaconda ni moja kati ya movie zilizowahi kufanya vizuri sana katika soko la filamu duniani miaka ya 90, na ni movie ambayo wengi wetu inatukumbusha sana matukio ya utotoni, kwani wengi tuliangalia tukiwa bado wadogo sana. Anaconda ni movie iliyochezwa na wasanii wawili wa game la muziki nchini Marekani, Ice Cube na Jennifer Lopez, pamoja na wasanii wengineo ambao walijikuta katika wakati mgumu baada ya kutekwa na kuamrishwa kuanza kuwinda nyoka, wakiongozwa na mzee Paul Salon ambaye ni mwindaji wa nyoka katika misitu na mito ya Amazon. Baadaye wanajikuta katika matatizo makubwa sana baada ya nyoka hatari Anaconda kuwageukia na kuanza kuwawinda wao. Kitu chochote kile kizuri ni lazima kiwe na uhalisia. Pengine tumekuwa tukijiuliza sana maswali, inawezekana vipi binadamu kuigiza na kiumbe cha hatari na kisicho na uelewa kama nyoka? Katika hali ya kawaida haiwezekani, maana nyoka ni hatari sana. Katika movie ya Anaconda, production team iliamua kuingia gharama za dola za Kimarekani 75,000 katika utengenezaji wa nyoka Anaconda ambaye ni robot, na alitengenezwa na kuwekwa programu ambazo zilikuwa zikiongozwa na remote control. Programs hizo zilikuwa ni kwa ajili ya kucontrol motion, kujikunja, spidi pamoja na kuonyesha tabia zote za nyoka. Katika utengenezaji wa animatronic snake, yani nyoka wa umeme au roboti, timu ya mainjinia, wataalamu wa umeme pamoja na programmers waliumiza sana kichwa na kupata changamoto sana katika kutengeneza animatronic snake ambaye alikuwa na urefu wa futi 40 na kuundwa na hydraulic control joints nyingi sana kwa ajili ya kufanya movement ya kujikunja na kukimbia kwa spidi kubwa na ndogo, pamoja na vifaa mbalimbali vya umeme zikiwemo sensors, cylinders pamoja na control processor mbili. Anaconda ni movie iliyotumia dola za Kimarekani milioni 45 katika utengenezaji na kurudisha kiasi cha dola milioni 136 kama faida.